Brigedia Mwongela unaoondoka, kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Songwe, nichukue yote uliotufanyia, na hakika ukiondoka naomba uondoke na imani kwamba ule ushirikiano tuliokuwa tunakupa wewe tunauhamishia sasa kwa mkuu wa mkoa anayekuja. Mkuu wa mkoa unayekuja usiwe na wasiwasi. Sisi jeshi la polisi tuko imara, tutakupa ushirikiano 100% ili kuhakikisha mkoa wetu unabaki salama na shwari kabisa mpaka aliyekuteua Mheshimiwa Rais ataona kabisa kabisa mkoa huu umeweza kama alivyokuwa ameweza anayestaafu. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Songwe Mgumba, viongozi wote mlioko hapa, hasa makamanda, kamanda wa polisi, kamanda wa magereza, mganga mkuu, mkurugenzi, meneja wa TANESCO. Nyosha mkono meneja wa TANESCO, sogea mbele huku mkuu wa mkoa akuone. Huyu ni mchapakazi mzuri sana, ni mtu ambaye itatakiwa aje kwako mara kwa mara kutoa taarifa mbalimbali. Yaani wakati nimefika hapa niliwakuta vijana wawili ambao kwa kweli mimi nasema ni role model kwenye mazoezi. Yupo Mshani, sogea hapa mbele, na Happy. Hawa na vijana wengine kama nitakuwa nimewasahau majina, lakini hawa ndio tulioanzisha nao hii jogging. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa kweli ninaondoka Songwe, lakini ninaamini wanasongwe wameshuhudia leo kwamba anayekuja ni bora kuliko aliyeondoka.
Anayeondoka mara nyingi ni bora zaidi.
Manake aliyekuja ni siku ya kwanza. Sasa akifanya akipanda ule mlima Ngamba, akipanda panda hapa mara mbili mara tatu, nadhani hata marathon mtakwenda, Kili marathon mtashinda. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba hawa vijana waende, ikiwezekana wawezeshe wakashiriki haya mashindano kutangaza mkoa sehemu mbalimbali kwenye hizi marathon ambayo ni jadi yetu sisi wa Tanzania. Ndugu zanguni, mimi nawaacha kwenye mikono salama, na bahati nzuri, yani kama leo tulikuwa tunafanya medical check up, anayeondoka anaondoka akiwa na afya yake kamili kabisa. Si mmeniona jamani? Likitokea huko mwalaumu nyinyi, huku kwenu nimetoka salama. Na anayekuja tuharibu sisi, amekuja yuko fit, simeshuhudia na mazoezi hapa amefanya kilomita zote 8 point amekimbia, yuko vizuri. Mimi ninaamini kabisa kabisa mbele za Mungu mko kwenye mikono salama na mtarajia kuna raha. Kwa hiyo hili ni jema, mimi namshukuru Mungu na niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana mkoa huu, watu wanapenda michezo. Tulijaribu kuwa na mikakati, tutaongea tukiwa ofisini. Baada ya kusema hayo, kwa kweli nakushukuru sana na kukaribisha sana. Yaani hii ni aina yake ya mapokezi, naomba uiweke kwenye rekodi naye. Asante sana na karibu sana uongee na wananchi wa Mheshimiwa.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, lakini tumemaliza salama ili zoezi letu, si ndio? Kama alivyosema mkuu wa mkoa mstaafu kwamba kama check up tuko wote vizuri, si ndio? Lakini niwashukuru sana kwa mapokezi haya mliyoyafanya, nawashukuru sana, naona ni mwanzo mwema. Kwa sababu niwahakikishie kwamba yale yote mema aliyoyafanya mtangulizi wangu nitaendeleza. Kama kuna umuhimu wa kuboresha zaidi, tutaboresha. Basi kwa sababu nyinyi mnafanya mara moja kwa wiki, mimi mara nyingi nafanya kila siku, kwa hiyo mtanikuta baada ya wiki nyingi. Kwa hiyo ni cha kusema tu kwamba ni kwa sababu hili ni jambo ambalo ni la afya zetu, lakini linatukutanisha pamoja.
Na kama alivyosema mkuu, wengi hapa ni vijana waliokuwepo au ndio umri wanaingia utu uzima, lakini wenye umuhimu zaidi wa kufanya haya ni hasa wale watu wazima ambao wanatakiwa wafanye zaidi. Kwa hiyo niwaombe kupitia hadhara hii, nyinyi ndio wenyeji wa hapa, basi tuwahamasishe huko, yani watu wenye umri mbalimbali, ili tuungane nao. Songwe oye! Kwa mara nyingi pia napenda kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo mara nyingi saa 12 mpaka saa 1 huwa tunafanya jogging, alafu nusu saa tunakuwa tunacheza mpira wa miguu. Na wale kina dada kina mama nusu saa wanakwenda kwenye netball, wengine wanakwenda kwenye michezo. Lengo lote ni kuendeleza mazuri aliyofanya mkuu wa mkoa, kwa sababu hapa ni ilikuwa swala hili la michezo, basi tuzungumze, niishie hapa, lakini tutaonana siku nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.